Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan.
Ah, Ustazi Kisa. Asalamu alaikum Ustazi Kisa.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Shehe wangu, naambie ndugu yangu.
Ustazi, yani jana nimecheza kama Hamza, kumkata kichwa kafiri, kumkata hiyo
Allahu akbar, kumkata kichwa kafiri. Sasa shehe wangu, mi bado sijakuelewa, lakini unaonekana wewe una elimu nzuri ya dini, lai kwamba unajua kama kumbe kuna kisa cha Hamza kumkata kichwa kafiri, manake una mambo mengi sana unayajua, lakini bado sijakuelewa katika hiyo tafsiri yako ya kumkata kichwa kafiri ulikuwa una maana gani?
Ile jana kuna boya kajichanganya ile, mimi nikapita naye yani kama unavyoelewa.
Unasema
Jana kuna boya kajichanganya, aliatimba, mimi nikaruka naye huo muda.
Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeho kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Tusibaguane watu, tuombeane mema, tuwapende ndugu zetu, leo na kesho kiyama. Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan, Ramadhan, ya Ramadhan.
Allahu akbar, subhanallah. Shehe wangu, kiuhalisia sijajua kabisa kinakugusa nini mpaka unayafanya yote haya. Nini hasa ambacho kinakupa mshowasho katika moyo wako, kinakupa effect sijui wanasema katika moyo wako mpaka unafikia hatua kuyafanya hayo yote? Kwa sababu hiyo ni nusu jihadi, ujue. Unafanya jihadi, lakini unafanya jihadi katika njia ambayo bado haujarudi kwa Mungu.
Unajua bwana Ustazi Kiswa, nikwambie kitu. Mimi hapa unavyoniona sio mpumbavu. Nimesoma dini, nimesoma
Umesoma dini.
na elimu yangu ya dini. Yaani hata sijui tu imekuwaje nikawa hivi. Lakini katika kitu ambacho sikipendi, yani sikipendi. Sikipendi yani. Sikipendi kuona dini inachezewa hata mara hii. Yaani uchezane si wenyewe ile na nini, ila sio dini. Maana ikichezewa dini au ukionewa wewe, kaonewa Mtume Mudi, maskini ya Mungu. Sasa leo yangu inakuwa Ile spendi. Yani ile yani bora tuchezeane sisi kuliko kucheza Mwenyezi Mungu. Akicheza Mwenyezi Mungu itatukuta kama Sodoma na Gomora. Gharika Mwenyezi Mungu achezewi, maskini ya Mungu. Yaani si kama unavyoelewa ila
Sawa, nimekuelewa vizuri, lakini sasa shehe wangu mimi naomba nikushauri kitu kimoja. Na hicho kitu kama utakifuata, wallahi wa billahi njia ya Firdausi utaiona. Wewe una dhambi gani? Kwa nini usiingie msikitini ukatubu, ukafanya ibada, ukamrudia Mungu wako? Ya laitana. Mwenyezi Mungu ndo yule mwenye kupokea toba. Mwenyezi Mungu ameahidi kabisa hakuna ambaye ana huruma kumzidi yeye. Mwenyezi Mungu ameahidi hakuna mkali anayemzidi yeye. Wewe una dhambi gani inayokufanya usiwe mcha Mungu?
mie bwana matumaini ya kurudi tena kwa Mwenyezi Mungu nikasamehewa sina. Ujue hapa mwenzako nilipo na siri mzito ambayo mimi inanitafuna ndani ya moyo wangu, nikikwambia wewe
Hiyo siri ni siri gani ambayo wewe unaamini kabisa hiyo siri Mwenyezi Mungu hana?
ni mwenzio hapa nilipo nilimbaka yule marehemu bibi mza mama kipindi ndo yupo mzima yule, nilimbaka mpaka nikamuua. Wewe unajua.
Sasa shehe wangu, mimi nataka nikwambie hakuna dhambi nzito inayomzidi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ni mzito kuliko dhambi zote. Yaani hata huo umejaza kiloba dhambi, huo umejaza kontena, kwa Mwenyezi Mungu hazina nafasi.
Wanasema kweli ustazi wangu?
Ya laitani, ukiamua kufanya toba, wallahi wa billahi Mwenyezi Mungu anakusamehe na unakuwa mcha Mungu.
Acha utani bwana wewe.
Bihidhinillah, nategemea we pia utakuwa miongoni mwa watu ambao baadaye nitaona katika safu ya jamaa.
Inshallah tu Mungu atajali. Kuna noma. Poa, haya noma, ngoja nikafuefue nini ni pasi ile. Ni watu wanazifu pale msikitini, sije nikawa nanuka paka mashehe wanashindwa hata kuswali pale kwa ajili ya miharufu yangu. Ujue bwana mimi kama unavyojua
Kweli alislam nadhifu. Hakika Uislamu
ni mzuri.
sio mzuri shehe wangu tena. Ni usafi.
Safi. Mimi ngoja nitenge zangu nikajiandae sasa ina uchawi.
Unajua mimi sielewi yani. Tena kama Mdabwa mimi simuelewi kabisa yani. Kazingua tena kazingua kweli yani. Alafu kuhusu hili jambo hili ya Mdabwa tunaongea kule tukutane leo alafu haonekani. Mimi sijapenda kabisa yani, sijaelewa kabisa yani. Na kazingua.
Sikia mwanangu. Kwa hiyo mwanangu umeshindwa kuwa na subira. Sawa, tumepanga tukutane hapa tuzungumze. Lakini ukiona mpaka time hii hajatokea Mdabwa, ujue tu kwamba ana mambo ya hapa na pale. Lakini imani yangu mimi Mdabwa atakanyaga eneo hili.
Mwanangu mimi siwezi nikapata subira katika jambo kama hili wakati tumepanga. Wewe vipi mwanetu wewe? Wewe unaliona jambo liko sahihi?
Sawa. Siku ndio umechelewa wewe.
Baridi tu lakini Mdabwa anatakiwa aonekane hapa. Kwa nini hajaonekana mpaka saa hizi? Mimi ndo nacho mind hicho mwanetu.
Wewe una kisilani naye.
Kwa wanangu mmekaa hapa mnajadili vipindi ambavyo mimi mnataka mnitupe, si ndio? Kwa sababu mimi nishapata habari, mimi nishasikia kila kitu wanangu. Yaani nyinyi mkiwa kama wanangu na nyinyi mnaelewa kwamba mimi ndo top wa hili crew, mimi ndo top wa hili kundi, mimi ndo mpango mzima. Mimi Jalamba ndo nalipeleka hivi wima wima, yani alikunji, alitoki, aliingia. Mnajua kabisa mimi ndo kila kitu. Alafu mnakaa na Mdabwa ambaye Mdabwa wenyewe forena, mnanidai mimi mnitupe ili mwanzishe nyinyi daku upya, si ndo maana yake? Mimi labda niwaambie kitu kimoja wanangu msichokijua. Mdabwa yule, Mdabwa mnamkubali nyinyi, mnamwona mimi Mdabwa ndo kila kitu, yule forena. Alafu mtoto wenyewe akuja. Nimempokea mwenyewe, nimemleta mwenyewe katika topu hii hapa. Yule mtoto kazingua kwa sababu mimi nilimpanga nikamwambia umwaka hii season mwanangu inabidi uwe kinyago wa kike. Mchizi akatilitili akatilitili akabausa akatoka. Nikaona baridi, lakini nilimpanga hivyo kwa sababu kinyago wa kike kidogo pasenti yake na kuwa kubwa. Yaani kwenye mazingira ya hela vidusko, yeye kidogo tunamzingatia. Lakini akakataa nini, mwisho wa picha kanizunguka ndawa ya mbu, kaja akawachukua wana, mimi kusafiri tu siku mbili tatu kawajenga nyinyi ili muone yeye mimi nitupe. Sasa mimi naomba ni kitu kimoja wanangu.
Mimi sitojali. Ila mimi nisharudi. Kama nimerudi mimi ndo top in town, mimi ndo top of cool. Huyo Mdabwa boya na folena, na akija akiniona mwenyewe hapa atakubali. Sasa nimeamua kinyago wa kike nitaplay mimi mwenyewe, ndo nitacheza kama kinyago wa kike. Mimi siangalii kwamba yeye kakatae kafanyaje. Mimi siwezi kuwa mwanamke. Nikicheza kinyago nitakuwa vile vile dume, lakini nacheza uasilia wa kinyago wa kike. Kwa wanangu nakusikizeni, kama vipi mtakuwa na mimi baridi, kama na nyinyi mnanitupa baridi. Lakini naomba kitu kimoja, yaani hata kama mkinitupa mimi na uwezo wa kufufua kundi jipya, afu nyinyi mkaonekana mafolena mkakaa pembeni, wauni tukaendelea na jalamba letu la daku la night. Sijui tunaelewana.
Bwana sisi tumekuelewa. Sema nini mwanangu? Huu mkono sisi ndo tumeonyea. Na mtoto akinyea mkono wakati wanaosha. Sisi wanao ndo tumezingua. Sema nini mwanangu? Mwanangu funika funika tu liishe mwanangu. Mimi niko upande wako. Au unasemaje mwanangu?
Hapo fresh mwanangu. Wewe ukiingia mimi naingia na ukiliwasha mimi naliwasha yani.
Oya, mimi ndo nisharudi, yani wanangu kila kitu utawala ule ule, yani mimi sipendi nganganga, sipendi kutilitili kona kona sizitaki. Yaani Mdabwa folena atabaki kuwa folena nini? Oya, kama imekubalika fresh wanangu.
Hivi unanichukuliaje mimi?
Limbe, sio na kuchukuliaje. Hii ni mistake kama mistake nyingine tu. Nimekosea na sio kwamba nilipanga iwe hivyo. Kwanza mimi ningefanya nini? Wakati natoka tu ustazi naye yuko nje.
Mistake gani unaizungumzia wewe? Au kitu? Mbona kama mimi sikuelewi unazunguka zunguka? Unajua umenikera sana wewe jana wewe. Kwa hiyo wewe ulikuwa unaenda kunilisha matango poli, mimi nimekaa na kusubiria muda wote, unashindwa kuja.
Kwanza mimi ningefanya nini? Wakati natoka tu ustazi naye yuko nje.
Ustazi?
Ndio ustazi.
Ustazi Kisla?
Ndio.
Kumbe wewe sio mzima. Hasa unaogopa Ustazi Kisla, mimi babangu yule. Au shemeji yangu? Sasa tuko naogopa, ulikuwa unaogopa nini jamani?
Kwa hiyo ulizani mimi ningefanya nini? Wakati natoka naye yuko nje. Nafanya nini?
Wewe kabisa leo umekaa unaogopa yule ustazi, ulishindwa kweli kuja. Wewe naye unazingua, yaani umenikera sio siri.
Limbe, tambua. Mimi siwezi nikatoka pale mtu yuko nje naingia tu kuruka. Ah, mfano anatuona nafanya nini? Ila sawa, nimekuelewa. Nitafanya juu chini nije.
Ole wako unizingue au unipange tu kama matofali, sitakuelewa kwa hilo.
Sawa, niamini nakuja.
Haya poa, nimekuelewa.
Sawa, mimi naenda.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya
Mwanangu, utanihitaji hapa rafiki yangu wakati unaona kabisa mimi nimeharibu kwa mtu mfupi hapo. Hauoni kama utaniharibia maisha yangu au?
Nisikilize. Swala mtu mfupi niachie mimi. Wewe usiwaze kuhusu mtu mfupi, kwa sababu mtu mfupi anakutafuta wewe na mimi nikiwemo pia anakutafuta. Tuna dili moja. Lakini kwa yote niachie mimi, nitajua namalizana vipi. Ila kuna issue mimi nataka nikupe. Kuna wewe share chumba kile. Si unampata?
Yule sheugali yule.
Ehe.
Ah.
Sasa nisikize kwa makini. Issue yangu iko hivi. Mimi kishafikaga mida night. Kuna mchumba la mvizia. Si umenielewa? Ila yeye yani atakuwa pale. Amza kanuni, alfa tateni, yale muda wowote, saa 5, saa 6, yani haeleweki. Kwa mimi ananiharibia timing zangu. Ninachotaka fanya juu chini. Asiwe anakaa pale.
Ah. Sema nini mwanangu? Mimi hapa nimezingua kinoma babu. Ila hilo dili lako usijali. Dakika 0 hapa natia timu. Yule namfukuza kama paka mwizi vile.
Ah?
Mimi nakwambia ukweli.
Au sio?
Sasa mimi nakwambia.
Oa, usinifelishe mwanangu, mimi nakuamini.
Sema nini mwanangu? Sio fresh. Zingatia maokoto babu.
Shida maokoto.
Sasa mimi niko vibaya babu.
Yamebaki timu hii. Basi ona tu, wala usiwaze. Kwa hilo tu, wewe usiwaze.
Sema nini? Achana hiyo. Yule shehe wako yule namtia jiwe hii.
Wewe zingatia maokoto, twende dukani tu pale. Twende pale pale.
Au vipi? Wewe usiwaze mwanangu, kisa maokoto mimi nakuzingatia.
Haina noma, haina noma. Tuweze wasikia sana kwa yupo yule mzee.
Wala vipi kashaondoka bwana?
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan.
Unajua yule Releta ananichokoza eh?
Nini tena jamani, na somo yote hii mchana huu?
Jamani, nimemtuma muda mrefu akanichukulia unga wa ngano. Mpaka sasa hivi hajatokeza. Akifika hapa nikaanza kumfokea unamtetea.
Sasa unajua michezo ya watoto, lakini sasa unataka kuongea ongea nini?
Ndio nimemtuma mimi.
Wewe vumilia tu, umetaka kuzaa.
Oa vipi hapo wangu?
Shwari bro, vipi kama kawaida?
Salama.
Kama kawa. Nilikuwa namuulizia Ustazi Kisra, vipi nimemkuta au
Huyo Ustaz Kisra unamuulizia kwa heli, kwa shari?
dadangu? Swali uza swali, we nijibu. Yupo hayupo?
Kwake huko.
Asalamu alaikum ustadhi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Karibu.
Asante. Namuulizia Sheikh Kisra, vipi nimemkuta au?
Ustadhi.
Leo kuna jipya.
Leo ustadhi kayabananga kakutana na chogo. Ustadhi ana mambo mengi yule ustadhi.
Inawezekana ni Chogo kakosea au ustazi kamkosea Chogo.
Yaani hapa ni jambo la ustadhi. Yaani hapa ni ustadhi aliyokosa. Maana ingekuwa chogo ndo kakosa, ustadhi angemfuata huko. Inamaanisha ustadhi ndo kakosa.
Leo kinawaka leo.
Ustaz Kisra kwa muda huu yuko madrasa.
Basi poa, baridi, ngoja nimpigie simu huko huko.
Hebu subiri kwanza. Vipi, mbona Ustaz Kisra? Kuna usalama?
Sasa iwe kwa usalama au kwa shari, lakini si ndo ushamchoma ule maana umeanza kusema sehemu ambayo yupo, afu mie ndo naanza kuniuliza kwamba kwa usalama au kwa shari. Haya ndo imekuwa kwa shari, ule kanya kule mtani kote kunanuka, na ndo ushasema kwamba yeye yuko wapi. Si ndo ingekuwa shari, lakini mie aka mie namuulizia kwa wema tu. Nilikuwa kuna password nataka nimpe. Zile password yenyewe watoto wa kike mnataka kusema huyu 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 huyu. Huyu shoga yangu si vile ndo nimesema kwa watoto wa kike, lakini mimi poa fresh, ngoja nishike zangu.
Haya, sawa.
Oa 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 oa.
Toka muda.
Baridi kamanda. Mbona kimya kimya leo?
Wewe, ustadhi hayupo.
Ustazi hayupo?
Yupo Amirati cha kulialia.
Kuta hata kashachezea makofi.
Wewe, yule Amirati akisema makofi akisema subhanallah, subhanallah, angekuwa anajilizaliza.
Sasa ustazi si atakuwa yupo kule madrasa kwake?
Bana wewe amfuate msikitini hekaluni atajua mwenyewe. Namsubiri huyu. Huyu leo nitampeleka kwa chogo huko.
Ache mtoto, yani hapo ilibidi wewe uinuke uende kumtafute mwanao.
Yaani huyu simfuate, atakuja mwenyewe.
Wangu ujue mpaka huu muda sielewi hapa mwanao.
Sasa uelewi vipi wewe?
Rafiki yangu Ustazi Kisra nimemtilia dama mpaka madrasa pale, sijamuona mwanangu. Afu ujue yule Ustazi Kisra ana elimu kubwa yule, lakini haimfanyi avimbe kichwa wala kuvimba kwapa mwanangu, unaelewa. Kuna kisa alikuwa ananipa yule cha yule mnabii yule mnabii. Ukimwacha mnabii Ibu, kuna mnabii hapa anafuata yule mnabii Nuhu yule. Sasa kama ile hajanimalizia nikaona da, haina shida, ngoja nitafute ile nini serenge, unajua mwanangu.
Hivyo chogo wewe. Mimi nilikuwa na wewe jeshi kubwa ujue. Kumbe jeshi ambalo halina hata msingi wala wowote.
Wewe utaongeaje na yule ustazi, sijui ustazi makisikisi sijui.
Sikia mwanangu, ni bora uniseme mimi vibaya kuliko kumsema yule. Ujue yule ni mtume kama mitume mingine mwanangu, kama vile mtume Mudi, kina mtume Musa.
Babu.
Usimseme vibaya yule ujue.
Sikia nikwambie kitu. Acha ya zako wewe bana.
Kina Musa mwanangu, kuna pigo hizi.
Pa mambo ya msingi. Yule sio ustazi ujue wewe.
Yule ni ustazi mwema mpaka hii kofia unavyoona kaninunulia yeye. Wewe hiyo unayo ya kutoa 700,000 pale sio 800,000. Hii hapa hii. Hii hapo unaoiona. Unaona sasa basi akaja kanikuta
Wewe unakaa kabisa unaongea naye vitu vya msingi ya ukweli.
mwanangu, hizo pigo mimi ndo watu kama nyinyi ndio sio mind ya baskani.
Ongea vitu vya maana babu. Mimi nakwambia sasa ndo unanifukuza nini?
Jichenge sasa, kama vipi jichenge, baridi jichenge. Jichenge.
Acha hizo.
Jichenge baskani mwanangu, tembea.
Oa vipi babu?
Si jichenge wewe vipi? Unaleta hizo pigo za kuda ni watu kama nyinyi ndio sio mind ya baskani nyinyi. Wae. Ona kwanza hapo minya vile. Wae Mombasa Nairobi. Lete hizo pigo. Kuda.
Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan, Ramadan, ya Ramadan. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Mtume ameyasema tutende yaliyo mema, leo na kesho kiyama, marejeo kwa Rabbana. Tusibaguane watu, tuombeane.
Ustazi. Ustazi, nakuomba unisamehe.